Merciful. We love you, King of Mighty. We love you, King of Glory. We love you, Jesus. We declare everlasting love for you. We declare everlasting love for you. Lord, we declare. We declare everlasting love for you. We declare everlasting love for you. If you love the Lord, clap for him. Give him a mighty hand clap for Jesus. Hallelujah, Bwana tunakupenda. We love you, Jesus. We love you, Father.
We declare, we declare everlasting love for you. Father, we declare, Father, we declare, we declare everlasting love for you. We declare everlasting. We declare everlasting. We declare everlasting love for you. Thank you, Jesus. Nasema tupigie Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya. Tuinulie Bwana mikono tukaweze kumwabudu. Ambia Bwana anastahili. Ambia Bwana ndiye mwokozi wa maisha yetu. Unastahili Yesu. Pokea sifa na utukufu Bwana. Pokea sifa Bwana kwa sababu unastahili. Unastahili kuinuliwa Jehova Nisi. Hakuna Mungu mwingine kama yako Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu. Ndio sababu tunasema unastahili Yesu. Ndio sababu tunasema unastahili usiku wa leo. Pokea sifa na utukufu Bwana. Pokea sifa na utukufu Jehova. Haulinganishwi na chochote wewe. Wewe ndio mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Orikatayande ribosekete ribagana. Ribakatayande riabosekete ribagana. Oh, thank you for your love, Jesus. Thank you for your love, Jesus. Asante kwa upendo wako mkuu Bwana. Oh, thank you Jesus, thank you Jesus. Asante kwa mkesha wa kukuabudu Bwana na sifa. Asante Bwana kwa sababu tunakutana na uwepo wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh. Thank you Jesus. Wastahili Yesu.
Asante Yesu. Usiku huu wa leo ningependa ujiulize hii swali. Lengo kubwa.
La kuokoka ni kumwona Yesu siku moja, si ndio? Wangapi wanatarajia kumwona Yesu? Haya, nyinyi wengine hamtarajii kumwona Yesu. Kwa hivyo ningependa tukafanye hili ombi kwa Mungu ya kwamba atakaporudi tuwe baadhi ya wale wataendana naye. Amen. Amen. Kuja kanisa si gateway ya kwenda mbinguni. Amen. Kuwa umeombewa ukaokoka haimaanishi unaingia direct. Kuna gharama. Haleluya. Na Ukristo wako haujulikani kwa wewe kuwa kanisani, vile unaishi pale nje, vile una relate na watu wengine, hiyo ndio itaonyesha kama unaenda kweli ama utabaki hapa. Amen. Kwa hivyo ningependa usiku huu, labda utaomba kitu kingine, lakini niwaambie Bwana, ile siku utakuja, natamani niende pamoja nawe. Amen. Amen. Naamini hatutaacha tu usingizi bure, tukuje tusikize ama tuangalie watu. Assume uko peke yako na unazungumza na Mungu wako. Haleluya. Nena mbele za Bwana, mwite Mungu, mwambie Bwana akukumbuke. Haleluya. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa na jina langu watageuka, amen, na kuniita naye atatusikia. Haleluya. Kwa hivyo tumgeukie usiku huu wa leo. Amen. Nenda tu mbele za Bwana, nena na Mungu wako. Usimwongeleshe kama unaongea na president. Usiongeleshe huyu Mungu kama unaongea na mgeni. Usiongeleshe huyu Mungu ni kama leo ndio umemsikia. Nena na huyu Mungu kama rafiki yako. Nena na huyu Mungu kama ule rafiki yako unayemwendea na kumwambia shida zako zote. Anasema tumtafute naye atatusikia. Tumtafute maadamu anapatikana. Haleluya. Usinyamaze jameni. Ukinyamaza labda unanyamazisha hatima yako. Tumekuja usiku huu wa leo tukapate kumwita Mungu. Ni kwa ajili yako tu. Usinyamaze jameni. Bartimayo alinyamazishwa, lakini alipaza sauti. Hata wengine wakimwambia nyamaza, aliitana, na kwa sauti yake na kwa kuitana kwake Yesu alimsikia. Ee Bwana, tunakuita usiku huu wa leo. Tunakuita mtakatifu wa watakatifu. Tunakuita kwa ajili ya maisha yetu Bwana. Tunakuita kwa ajili ya familia zetu. Tunakuita kwa ajili ya wokovu wetu. Tunakuita kwa ajili Bwana, wewe ulituona Bwana, ukatuchukua, ukatupanguza uchafu wetu, ukapanguza na matope yetu, ukatuita wana hata kama hatukustahili. Hatungesimama hata mbele ya watu, hatungeenda hata mbele zako, bali ulituita wanao, ukatukirimia Bwana rehema zako, ukatuneemesha mtakatifu watakatifu. Usiku huu tuko mbele zako Bwana, sisi wanao ambao Bwana ulituinua, wanao Bwana ambao ulituokota, tumekuja nyumbani mwako kukuabudu, tumekuja nyumbani mwako kukuheshimu, tumekuja nyumbani mwako Bwana kuliinua jina lako. Pokea sifa na utukufu usiku wa leo, pokea sifa na heshima zote, kwa maana unastahili Bwana. Tunakataa kunyamazishwa na hali zetu, tunakataa kunyamazishwa na hali zetu. Usinyamaze usiku wa leo. Ukinyamaza utanyamazisha hatima yako. Nena, nena, nena na Bwana, nena na Bwana usiku wa leo, kwa maana anaweza.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we give you praises, we give you praises, we give you praises. We glorify your name, we glorify your name. We magnify you, Lord. Hakuna mwingine, hakuna mwingine kama si wewe. We declare everlasting. We declare everlasting. We declare everlasting love for you. We declare everlasting. We You can do better. Can you clap for Jesus? Hey, can you celebrate Jesus for the answer prayers? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now, it is by God's grace that we stand on this altar. Bwana Yesu asifiwe. But we are blessed with a wonderful human being. Bwana Yesu apewe sifa. We are blessed with a special soul that the Lord has given unto us. For us to stand here, it has been through her sacrifice that this altar has been made. Bwana Yesu apewe sifa. I want us just to rise up on our feet as we welcome our spiritual mom, our prophetess, the person who has molded us. Bwana Yesu asifiwe. This person who has taught us how to pray, the person who has taught us how to sing. Can you just lift your hands above your head as we celebrate our mama? Celebrate Jesus. Pastor Prophetess Maureen Wachas, makofi yake iko wapi mazuri? I believe you can do better. Can you celebrate Jesus? Celebrate Jesus. Ah, you can do better, you can do better. Shangilia Yesu. Tushangilie tu mpaka afike. Hallelujah. Shangilia tu mpaka afike. Shangilia Yesu. Hallelujah. Bado hajafika, makofi tu mazuri, makofi tu mazuri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. One, two. Bwana Yesu asifiwe. Makofi tu mazuri kwa mzazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. For us we take it as a blessing. Hallelujah. For us we take it as a blessing that she has allowed us even to serve. Bwana Yesu apewe sifa. Ni madhabahu mengi sana ambayo watu wakienda mahali pale ni ngumu sana vijana wadogo ambao wana grow kupewa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mzazi wetu ametuaminia mahali hapa. Wakati mwingi tunafanya maombi mpaka hata tunasahau anakuaga. Praise the Lord. But hakuna siku ambayo amewahi kuja mbele zetu akatuambia mnafanya ujinga. She has always had wisdom to teach us on how to do things. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. It is only that when you learn how to acknowledge the grace, and the grace will work on your life. Bwana Yesu asifiwe. The day we will learn to acknowledge the anointing, the anointing will work for us. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie tu Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Praise the Lord. Wangapi wetu wako tayari kumsifu Mungu? Wangapi wetu wako tayari kumsifu Mungu? Bwana Yesu asifiwe.